La kwanza, mwaka huu wa 2022 tuna jambo kubwa la kitaifa la sensa ya watu na makazi. Hili pia kama serikali tunahitaji ushirikiano wenu hali ya juu sana. Mtakumbuka hadithi za zamani nyingi tu za upotoshaji, na hasa pale watu wenye nia mbaya wanapokuja kutafuta watu ambao hawako pamoja kama sisi ili watufarakanishe. Lakini mimi niwahakikishie kwamba swala la sensa ya watu na makazi ni muhimu, na tumekuwa tukilifanya hili jambo kwa miaka mingi iliyopita, kila baada ya miaka 10. Kwa mara ya mwisho tulifanya mwaka 2012 na sasa 2022 tunarudia tena sensa nyingine na zingine kila baada ya miaka 10 kurudi nyuma mpaka pale tulipokuwa tumeanza sensa kama nchi. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana. Leo haitatosha kuzungumzia umuhimu wake, lakini wengine tunafahamu kwa sababu tuna umri wa kutosha na hata tulishafanya zoezi hili. Kwa hiyo sensa ya mwaka huu ni tofauti kidogo na sensa za miaka iliyopita. Ni sensa ya kisayansi zaidi, ambayo usayansi wake umeongeza mambo makuu mawili yafuatayo. La kwanza, tutakuwa na anwani za makazi. Zoezi hili linafanyika sasa hivi na limeshaanza, liko chini ya mkurugenzi, ameshatengeneza timu, zimetengenezwa kitaifa, lakini zimeshuka mpaka ngazi ya wilaya ili zikamilishe zoezi hili muhimu ya anwani za makazi. Jamani, Watanzania tupo, lakini hatufahamiki, hatujielewi mara nyingine. Kwa hiyo hata mipango yetu mara nyingine inakwenda ndivyo sivyo tulivyotegemea. Tunategemea kupata madawa, lakini tunasema madawa hayatoshi. Kwa nini? Hatujui sababu. Lazima tufahamike, tuwe na anwani za makazi, huyu anakaa wapi na anwani yake ikoje, tunaweza tukampata vipi? Jamani, dunia sasa hivi ni kijiji, wanasema wazee. Ukitaka kumpata mtu Marekani, Japani sasa hivi kwa jina lake, sehemu alipo, basi utampata, na kama unataka kumtumia mzigo utampata mpaka nyumbani kwake. Tanzania tusingependa kujitenga na dunia ya sasa ya kisayansi. Tunapenda na sisi tuwe binadamu ambao tunajitambua, tupo ndani ya dunia hii, tupate huduma kama wenzetu wanavyopata. Sasa mimi ni wito wangu kwamba waheshimiwa madiwani, katika hili mfikishe katika jamii, usiwe na kona kona hapa zisizokuwa na namna nyingine yoyote, sababu nyingine yoyote ni kukwepa tu au kutokuelewa vizuri. Tuwafahamishe wananchi tunaoongoza washiriki kikamilifu kutoa takwimu ili zisaidie kuingia kwenye hizi anwani za makazi. Jambo lingine ambalo linasaidia katika sensa yetu hii ya mwaka huu ni swala la sensa ya majengo. Majengo yote nchini yatakuwa na kwenye kanzi data, na sisi kama wilaya ya Kishapu ni moja ya wilaya ambayo tuko katika nchi hii, mkoa huu wa Shinyanga, tunatakiwa tushiriki kikamilifu kutoa takwimu za majengo yetu yote, ili majengo haya yakawekewe namba. Kila aina ya jengo lililopo katika ardhi ya Tanzania ya wilaya ya Kishapu liwekewe namba. Jengo hili namba fulani, mmiliki namba fulani. Litasaidia sana katika wizara mbalimbali ambazo wanataka kuzitumia. Wizara ya Fedha inaweza ikahitaji kutumia idadi ya majengo yaliyopo Kishapu au mtaa fulani. Wizara ya Ardhi inaweza ikatumia majengo yaliyopo au na kadhalika. Wizara ya Afya vile vile inaweza ikatumia. Kwa hiyo hiyo ni faida kwa Watanzania. Sasa naona niyazungumze haya kwetu tukitoka kwenye kikao hiki na kazi iwe imeanza. Mimi mwenzenu kazi ilishaanza, Na leo hii na begi maalum kabisa inayotangaza sensa, nimeivaa hapa.